Ashiria kwamba kuanza kwa mchezo, na ukitazama kuna mabadiliko makubwa. Kikosi cha New City ndio wamefanya mabadiliko makubwa, akiwemo maingizo machache ambayo ameingiza kikosini. Karibu sana, mimi naitwa Tagato James Tagato, na hapa tuhakikisha kila kitu kinakujia kwa uzuri kabisa. Sehemu ya kushambulia, weka upande wa kushoto sasa, cross imetumika ndani katika nafasi, amekwenda kucheza tena, bado mali ipo, weka cross moja kwa moja, amekwenda kuichukua mazima mlinda lango.
Mlinda mlango ameanza vizuri kabisa, ameonekana kuwa na confidence ya hali ya juu, na hivyo ndivyo ambavyo unavyotakiwa kuweza kuwa katika nafasi yako mlinda mlango, kwa sababu unabeba majalio makubwa zaidi. Wewe ukifanya makosa matano, basi magoli yanaweza kuwa matano, tofauti na unapokuwa kiwanjani kiungo ama midfield, unaweza kufanya makosa matano, lakini mwenzako akiwa na New King, jinsi ambavyo tumeweza kuwazoea baadhi ya mechi wanapata matokeo, nyingine ambazo hawapati matokeo. Lakini kwa upande wa New City, moja kati ya timu ambayo mara nyingi inakupa pressure inapokutana na timu kubwa, lakini inakuwa inapata matokeo, hata ni contender kwenye upande wa kuweza kupanda daraja. Nadhani kwamba mchezo huu kila kocha ameweza kuingia na nidhamu tofauti, wameweza kuheshimiana zaidi, lakini hii haitaweza kuwafanya moja kwa moja kupata matokeo. Lazima timu zote ziweze kucheza kimbinu, zifunguke zaidi na kuweza kutengeneza mashambulizi
Cheza mpira ule Amur Hamis Amur kuondosha tena kwenye hatari, anachukua sasa New King, ondosha mpira.
zaidi. Kwa maana hiyo wanaingia na kutumia ile nguvu ya kiasi ili wasije wakapoteza kipindi cha pili, kipindi ambacho lala salama akajikuta kwamba nguvu yao imetumika kipindi cha kwanza.
Mwamuzi yuko makini kweli kweli, Suleiman Adhuhuri akiwa anatazama na kutafsiri vyema kabisa sheria 17 za mpira wa miguu. Mali imewekwa na Ali Juma Ali, natengeneza wenzake. Uchaguzi umekuwa ni kuicheza mali juu juu, sasa gonga kwa kichwa, mpira umerudi kama ulivyokuja. Mwamuzi anasema ni madhambi. Alikwenda kucheza mpira Ramadhani Hiari Suleiman, mwamuzi akaona kwamba amefanyiwa madhambi. Haya, amechoweka katika nafasi, cheza mpira, mwamuzi anasema ni madhambi. Mapema kabisa, mlinda lango yuko chini na aliyeko katika sehemu ya kushambulia ni Madata Jafeta Daudi. Madata Jefta Daudi yuko kwenye eneo zuri, lakini amekwenda kufanya madhambi dhidi ya mlinda lango. Mlinda lango ameuchukua mpira, lakini tayari anaambiwa na mtu tayari.
Kula huku washabiki wanasikika kwamba kula. Inaonekana kwamba wataridhika kwa alama moja. Mbona mapema mno unamwambia kipa ale adake mpira ale chini mapema mno,
Haya, boli inapigwa katikati ya uwanja sasa, ni Ahmada Hamis. Cheza mali ameipoteza kwake Kasim Makame na Hoda. Chukua mali upande wa pili, umetoka nje na mwenye dhamana ya kurusha mpira upande wa kulia ni Kasim Makame na Hoda.
kitu ambacho tunataka kwenda kushuhudia leo hii.
Pasi imepigwa njiani sasa na ukimbilia kwa kasi Juma Salum Mtanga, lakini ni vile vile kama ilivyokuwa kwa mara ya kwanza, na ndicho ambacho kimetokea kwa sasa pia. Ameshindwa kufikia mpira. Hashim Suleiman Musa cheza na pacha wake Harub Mohamed Abdallah. Hashim Suleiman Musa kwa pacha wake tena Hashim Suleiman Abdallah amempindua mtu tena. Hashim Suleiman Musa anao yeye. Uchaguzi umekuwa ni kucheza mpira juu juu, umekwenda kuondoshwa na Ali Juma Ali. Bado tena akiwa anajaribu kufuata mpira, lakini anaambiwa hapana. Hivi sasa hapana. Haya, imewekwa mtu chini Katika nafasi nzuri sasa, jaribu kwenda kupiga mpira lakini umebabatiza mtu, umekwenda nje.
Yalikuwa ni mawazo ya mashabiki, lakini alikuwa na nafasi nzuri zaidi kwa sababu mbele yake kulikuwa kuna watu wawili ambao wote walikuwa na nafasi. Kama angeupeleka kulia, angeupeleka kushoto, angepata nafasi hata na yeye kuweza kuingia ndani, lakini mawazo ya washabiki piga piga nje yalikwenda kuwafanya vile, na hata ukamwona kwamba hakuwa tayari kuweza kuupiga ule mchezo, ndio maana haukuwa na nguvu na hata haukuwa upigaji mbora zaidi.
Sikiliza, kona hiyo imechongwa, imebatizwa katika nafasi sasa, boli onalo bado tena, babatiza mpira, oh, umekwenda kwa mlinda lango, ameutoa sasa nje, paka tu mafuta na mali imeelekea nje. Isa Saidi Isa, wewe ilikuwa ni kazi ya ziada kwake Ali kwenda kufanya kazi ya maana na kutoa mpira nje, ni kona. Anakwenda kuongezeka sasa Harub Mohamed Abdallah, beki wa kati yule, kwa uhodari wake wa kucheza mipira ya juu inakwenda kuwapa faida sasa New City kwenye mpira wa kona. Hapa ama hili ndilo eneo ambalo unahitaji wachezaji wako wote mahodari ambao wanaweza kucheza mipira ya juu. Ayo balls na mabeki wakati mara nyingi wana sifa hizo. Haya, mpira wa kona, sikiliza, umechongwa vizuri kabisa ndani ya kimstatiri kile, lakini umeondoshwa. Amechukua mali sasa. Haya, ameutuliza vibaya, amefanyiwa madhambi na mwamuzi anasema yeye ndiye ambaye amefanya madhambi. Nyota Hashim Suleiman Musa taratibu anarejea katika eneo lake. Wameanza sasa akiwa anajaribu kutafuta Yusuf Sheikh Hamadua. Mpira umetoka. Kumbuka matangazo haya unayasikiliza pia moja kwa moja kupitia TV3 na unatufuata ama unatusikiliza pia kupitia 101.9 Coconut FM kwa uzuri kabisa. Tuko live hivi sasa.
Ya, tuko live sasa hivi, unatupata vizuri, unatusikiliza vizuri, tukienda kukupa burudani ile ya ligi daraja la kwanza ambayo inaendelea hapa uwanja wa Amani. Ni kati ya New City dhidi ya New King, lakini bado milango ni migumu kwa timu zote mbili, licha ya kwamba game plan imekuwa ni tofauti na unaridhika zaidi kama uko nyumbani unaangalia TV yako unaridhika zaidi, lakini kama uko zako Amani hapa, basi unakuwa uko unaridhika na huna muda hata ule kusema kwamba niangalie angalau kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu burudani ni nzuri kweli kweli.
New King, New City 0 na New King pia 0. Mpira wa kutenga. Bila shaka mtaalam ni Juma Salum Mtanga, lakini naye pia meliacha boli lile.
Mpira wa kutenga, tungoje kuweza kuona.
Haya, mwamuzi tayari amesharuhusu mpira kutenga. Oh, moja kwa moja umepigwa mkubwa sana Salum Mpenda yule.
Ulikuwa ni mnazi mkubwa kweli kweli, ilikuwa ni nafasi nzuri kwa wao kuweza kuitumia nafasi hiyo. Ukilinganisha wapinzani wao New City kidogo wameonyesha uhai kwenye eneo la ushambuliaji, lakini kwa upande kwa wao wamekuwa tofauti.
Haya, papatu papatu ile kwenda kuingia vibaya kweli kweli, akiingiza miguu yote mazima ile, na yeye mwenyewe ameendelea kusalia chini. Ahmad Kasim Amur nahodha pia ameendelea kuwa chini, nahodha Ahmad Kasim Amur wakati anakwenda kuwania mpira ule. Tazama namna ambavyo takuonyesha tukio namna ambavyo lilivyokuwa. Alikwenda kuufuata mwenyewe mpira, amejikuta akipata maumivu yeye mwenyewe, na bila shaka hata unaweza kusema dhamira yake haikuwa nzuri sana. Tazama namna ambavyo alikwenda kaingia mazima kabisa. Alikuwa ameenda kumchezea madhambi Abdallah Salom Sio, na mwamuzi ameona alivyokwenda kuingia vile.
Alikwenda kutaka kuingia vibaya, lakini mguu wake baada ya kuweza kunyanyua ulijikuta kwa moja kwa moja unaenda kugonga sakafu na kama umeshtuka hivi kidogo, na ndio maana akawa ameumia kidogo.
Yazidu Idi ameianza katika nafasi na ukimbilia Abdallah Salom Sio, weka cross chini chini, lakini amekwenda kuondosha tena kwenye hatari. Haya, wamechukua ni yeye tena Ahmad Kasim Amur, Na usinga wake ule upoteza mpira, lakini anachukua tena New City. Unacheza wao sasa, Hashim Suleiman Musa na mlinda lango wake umesogezwa tena kwake Harub Mohamed Abdallah. Amechagua kucheza upande wa kulia Kasim Makame na Hoda. Anao boli ile limepitishwa sasa Michael Edwin. Michael weka pasi ile, amekwenda kuondosha sasa. Mwamuzi ameona kilichotokea, sema sasa amefanyiwa madhambi Yusuf Sheha Madua. Haya, haraka haraka tena wamechukua mali New City. Weka cross chini chini. Oh, bado mali ipo, Tapina amekosa. Nafasi nyepesi sana ile ilikuwa kwake Nyaishida Yohana. Amekosa namna yake ya kuelekeza mpira kutumbukia katika wavu. Alikuwa yeye tu na wavu. Mlinda lango tayari ishafanya makosa namna ya kwenda kufuata mpira, ikambaki yeye tu na nyavu. Nyaishida Yohana akiwa anatazama nyavu, mguu wake ukaelekeza mpira kuelekea nje. Tazama namna ambavyo ilikuwa, alikwenda kwa kasi ya aina yake akatumbukiza mpira. Michael Edwin alitumbukiza cross nzuri kweli kweli, mlinda lango akafanya makosa Habib, mpira ukamkuta Nyaishida Yohana, ameshindwa kutumbukiza mpira kwenye wavu.
Nafasi mbili za wazi kwa upande wa New City wameenda kukosa. Ile ya kwanza ilikuwa
Tama safu ya ulinzi, imepigwa pasi sasa, pokea vyema, bado tena chukua mpira. Haya, katika nafasi nzuri, lakini amekwenda kuchukua Abdallah Salum Sio. Hiari Suleiman fanyiwa madhambi pana, yule ni Abdul Mgeni Mrisho katikati ya uwanja. Mohamed Abdallah, ile mmoja baada ya mmoja ama mmoja kwa mmoja, ile ni hatari. Imechongwa cross ndani, amekwenda kucheza mpira Kasim Makame na Hoda, bado mahali ipo, imerejeshwa katika hatari sasa. Mlinda lango Isa Saidi Isa kwenda kuweka mpira kwenye uokozi, amenyanyuka Venga. Razak Salum Rajab ama wenyewe wanamuita Razak Wenga, amenyanyuka kwenye bench. Haya, tandika reli na amefanikiwa, bado mali tena ipo, weka cross ndani katika nafasi, cheza mlinda lango Isa ameuondosha mpira wao. Bonge la shambulizi, bonge la save, Isa Saidi Isa akifanya ile ndo wonders ambayo tunazisemaga zile katika mchezo.
Yeah, ilikuwa ni moja ya shambulizi kubwa sana, na hii imekwenda kutoa majibu kwa wale ambao walikuwa wanauliza kwamba kwa nini Fredrick Matiko hakuweza kuwa ndani, hakuanzia ndani, lakini Isa amekwenda kutupa majibu kwamba naye pia ni bora zaidi.
Alikutana na mali kama ilivyo Juma Salum Mtanga akaweka shuti kali, limeishia katika mikono ya Isa Saidi Isa. Tazama namna ambavyo ilikuwa, alijitega kwenye eneo zuri, ilitandikwa reli kwanza, lakini hakuna ambao alikutana nao vizuri. Cross ikichongwa na Salum Mpenda Makonge, shindwa kutumika vyema. Haya, mpira wa kona huo, sikiliza, wekwa tena vizuri, anampindua mtu, bado mali ipo, jaribu kwenda kwa kasi aina yake, amewekwa chini. Mwamuzi anasema nini? Ni madhambi, yuko chini Ali Pandomat. Mpira wa kutenga si mbali sana alipo 18 ya mpinzani, alikuwa anakwenda, ni msumbufu sana Ali Pandomat, alikuwa ajaribu kumwacha mtu, alikuwa ni Abdallah Salum sio yule, akakubali kuvutwa, akachekechwa pia akakubali, lakini swala la kupitwa ndio kwake lilikuwa gumu zaidi kukubali. Akasema we, mpira acha uende, ila we utabaki hapa hapa.
Nadhani kwamba hicho ambacho amekwenda kuifanya kwamba kumzuia mpira yeye abaki mpira uende, ameona hata ikitokea foul si wazuri sana mpaka sasa timu ya New King hawajaonyesha ubora. Labda hii ambayo inaenda kupigwa sasa hivi huenda akatuaminisha kwamba wao ni bora, yale yaliyopita hawakupata nafasi. Labda hii tungoje itakuwaje. Free kick hiyo mpira kutenga.
Mahesabu tu ya kawaida, hatua kadhaa kutoka katika ukuta na mpira ulipo. Haya, imechongwa ndani katika nafasi, amekwenda kucheza Isa, lakini aliyefanikiwa zaidi kugonga mpira ukaelekea nje ni Harub Mohamed Abdallah. Kimo chake kinampa pia fursa ya kucheza mipira ya juu, beki wa kati mwenye kimo na umbile linalompa nafasi nzuri ya kutengeneza ulinzi. Kama kawaida, Yusuf Sheikh Madua yeye ndiye mtaalamu wa mipira ya kona, anachonga mahali katika nafasi, amekwenda kucheza tena. Kwa sasa amekuwa ni yule yule tena Harub Mohamed Abdallah, na mali tena anakwenda kuwekwa vizuri na itachongwa na Salom Mpenda Makonge, beki wa kushoto. Haya, Makonge cheza mpira katika nafasi, bado umekwenda kuondoshwa mpira kwenye hatari. Ilikuwa ni shambulizi zuri sana, tengeneza New King kwa kupitia mpira wa kutenga. Bado kwa mara nyingine tena mali
Kona tatu mfululizo hii inakwenda kupigwa.
na hapo uwezo ukasema kona kulwa na kona doto, maana ukisema hivyo kuna kulwa na doto, lakini unaweza kusema kuna kona pacha.
Uweze ukasema
Pacha hata wakiwa 10 ni mapacha tu. Haya,
kona tatu mfululizo, lakini bado Harubu Mohamed Abdallah amekoko zote akicheza yeye na hata timu
Dakika 3 zimeongezwa za kwenda kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza.
haya ni dakika 3 za kuongeza. Mpira wa kona umechongwa tena, kwenda kucheza Isa Saidi Isa, bado upo kwenye eneo ambalo si zuri sana, kwenda kucheza tena mali umeushika mtu, ni mpira mwingine wa kutenga na alama Nyaishida Yohana akiwa anamwambia mwamuzi, mbona kama sijaushika mpira ule, lakini mwamuzi anamwambia nimeona vyema. Na ukitazama picha za marejeo pia unaweza kuelewa kile ambacho nakueleza. Mwamuzi kadi iko mkononi. Aliyekuwa akitoa lawama nyingi sana alikuwa ni Nyaishida Yohana, ndiye ambaye alikuwa akitoa lawama nyingi, na tayari mwamuzi ameshaingia mfukoni hii leo katika mchezo mara tatu. Mpaka sasa kadi za manjano ni mara tatu, hii inakuwa ya tatu, na mwamuzi anaonyesha kipenga changu ndicho ambacho kitaruhusu. Mlinda lango Isa Saidi Isa anaupanga ukuta wake vyema, lakini akiwa amekaa katika nguzo ya kwanza. Ndio principle eh?
ni kutokana tu na jinsi ambavyo alivyopanga ukuta wake na anavyoamini.
Pale lazima utazame nature ya mpira wenyewe unatokea wapi, lazima ukae. Haya, Salomo Mpenda Makonge, cheza mpira, haujawa na faida. Si ni mdai tu sauti yangu.
Haujawa na faida. Hawajawa na faida kwenye mipira ambao ya kona, ambao pia mara nyingi zaidi wamekuwa wakipata kona nyingi, lakini wapinzani wao wamekuwa wakiokoa, lakini mpira ambao wanapiga moja kwa
Mpira Isa Saidi Isa katika kipindi cha kwanza alikuwa na wakati mzuri sana. Ameanza na Harubu Mohamed Abdallah, amechagua kucheza mpira juu juu, amefika sasa katikati ya uwanja, imepigwa pasi mpenyezo, lakini amekwenda kuondosha kwenye hatari Amur Hamis Amur. Mali itarushwa sasa, ni mpira wa kurusha sasa, na bila shaka katika upande wa kulia mpira unapotoka, mwenye dhamana kwenda kurusha ni Kasim Makame Nahoda, yeye ndiye ana dhamana hilo. Haya, mpira umerushwa katika nafasi, cheza mali leo! Uwanja umenyanyuka sasa kwa furaha, mashabiki wamefurahi kwenye kile ambacho wamekiona, lakini raha zaidi imekuwa kwa timu ya New City ambayo sasa wametangulia. Bao zuri mno, bao la kuvutia kweli kweli. Amekwenda kupachika bao katika nafasi nzuri kweli kweli. Ni moja kati ya shambulizi zuri. Tazama namna ambavyo ilikuwa, ulichekechwa mpira ukasogezwa kwake Kasim Makame, aliweka ndani ukababatizwa kwa uzuri kabisa, ukamkuta Madata Jafta ameutandika mpira vile vile na umeingia katika nyavu. Hakuna kile ambacho amekifanya Habibu Hamisi Marukwi, amejikuta akiruhusu tu mpira ukiingia katika wavu. Bao la kwanza akifunga Madata Jafta,
bao la kwanza, nafasi ya kwanza kuweza kupata kwa upande wa timu ya New City, wamekwenda kufunga goli. Nadhani kwamba huu ndio uzuri wa mwalimu ambaye atakuwa anasoma mpira kimbinu zaidi. Nafasi ya kwenda mapumziko, anakwenda kufanya jambo ambalo linakwenda kufanya kitu.
Dakika 51, Madata Jefta Nahodha anaipatia New City goli la kuongoza.
bao zuri kweli kweli. Sasa wanaongoza New City. Nafasi nyingi walitengeneza kipindi cha kwanza, hiki cha pili wameanza kuzitumia ama wameanza kurekebisha. Huu ndio wakati mzuri makocha wakienda kuzungumza wakiongoza. Batilo tena mtu, mali imetoka nje, tarushwa tena. Mwenye dhamana ni Makonge, ni yeye Salomo Mpenda Makonge ndiye ana dhamana ya kurusha mpira. Haya, ameurusha sasa kwa mikono yake miwili, mali imefika papato papato katika nafasi tena, cheza mpira umeondoshwa New City, utarushwa tena kwa mara nyingine, huku mwenye dhamana ni Yusufu Sheha Madua, yeye ndiye atakuwa na dhamana. Haya, mabadiliko ya wachezaji wawili kwa upande wa New King, mabadiliko ya wachezaji wawili. Namuona anakwenda nje Juma Salum Mtange, Lakini pia anakwenda nje Abduli Idi.
Mabadiliko kwa upande wa New King, wanatoka jezi nambari 28 pamoja na jezi nambari 19 na wanaingia kiwanjani
Mabadiliko hayo tungoje kuweza kuona. Naona leo hii kile ambacho tulikizungumza ama kile ambacho tulikizungumza kabla, Ramadhan Hiari Suleiman hakuwa bora sana katika kipindi cha kwanza.
jezi nambari 10 Yahya Muhamadi na jezi nambari 25 Amer Mohamed.
Kipindi cha pili ameonekana kama ameanza kuingia kwenye ubora, lakini ubora huo bado haukuweza kumridhisha mwalimu na amekwenda kufanya mabadiliko.
Kwa upande wa New City wametoka jezi nambari 38 na jezi nambari 19 na ameingia kiwanjani
Acha tuone nini ambacho atakuja kukifanya Idi Hussein Kanyika.
jezi nambari 15
Idi Hussein Kanyika ameingia kuchukua nafasi ya Michael Edwin kwa upande wa kikosi cha New City. Ramadhani Hiari Suleiman amekwenda nje, Abdallah Ramadhani Ngwali imeingia.
Abdalla Ramadhan, jezi nambari 15 na jezi nambari 8 Messi Ibrahim.
Abdallah Ramadhani Ngwali. Acha tuone nini ambacho watakifanya wachezaji hawa wawili, lakini kwa upande wa New King ameingia mchezoni Amer Mohamed Said, lakini pia yuko mchezoni Yahya Muhammad Ali. Haya, kwa kasi sasa, kimbilia mpira ule, lakini tayari toka dakika ya 60 ya mchezo hiyo moto umewaka kweli kweli hapa katika uwanja wa Amaan. Hakuna anayetaka kupoa, hakuna anayetaka kuboa. Salomon Mpenda Makonge analo boli yeye, lakini mwamuzi anasema hapana, mpira ni faida ya New City, wao ndio wanapaswa kuurusha mpira hivi sasa. Cheza mpira, weka mali ile, imeondoshwa na Madua, bado upo, mekaa kwenye defense vyema kabisa. Haya, anauondosha Salomon Mpenda Makonge, kwao nzuri ile, sogeza sasa kwake Yusuf Sheha Madua, beki wa kushoto hii leo akicheza upande wa kulia, mehamisha mali ile katikati ya uwanja. Haya, makosa ya kiuokozi, bado tena mali wanayo, jaribu kuchekecha, atafanikiwa kupita, lakini ameuondosha mpira Kasim Makange. Kasim Makame nahodha yuko chini Nyaishida Yohana, lakini mwamuzi anasema twende. Cheza mpira juu juu Bakari katikati ya uwanja sasa, Nyaishida Yohana weka upande wa pili Abdallah Salum Sio katikati ya uwanja tena, aliyeingia Abdallah Ramadhani Ngwali ndio anacheza mpira, weka mali moja kwa moja imeisha katika mikono ya Habib Hamis Marukwi.
Mabadiliko ambayo yamekwenda kufanyika kama ameongeza kitu, spidi imezidi kuongezeka na kuweza kufanya mchezo huo kuwa na spidi ya hali ya juu kwa timu zote mbili. Mabadiliko kwa upande wa timu ya New City pamoja na timu ya New King, nadhani kwamba yataweza kufanya mchezo huu kuongeza ile ladha ya burudani zaidi, kwa sababu dakika 60 ndio kwanza zimechezwa na dakika 30 ambazo zipo, ambazo kila timu ina uwezo wa kuweza kufanya makubwa, hata kama wanatanguliwa kwa upande wa New King, lakini wanaweza kufanya comeback na kuweza kuongeza magoli ama hata na wao kuweza kuongozwa, kwa sababu timu zote zimetengeza nafasi nyingi, ila hakuna timu ambayo iliweza kufanya kitu bora zaidi ya kile ambacho walichoweza kutengeneza. Kwa uchache zaidi, timu ya New King nafasi nyingi wametengeza, lakini hawajafunga.
Pasi imewekwa upande wa pili, weka mpira ule, hakuna ambaye alikuwa kwenye eneo zuri la kuunganisha mpira na New King. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana, lakini shughuli imeshindwa kuwa vile ambavyo pengine walitaraji ingekuwa. Katikati ya uwanja sasa, mewacha mtu anakwenda kwa kasi, Hassan Bakari Hassan ni yeye tena na mali, weka upande wa pili kwake Madua, wake wa kushoto ameweka vipasi, bado tena Hassan, jaribio lake limeupeleka mpira nje. Ni kama sasa wameanza kuwa na papara kwenye namna yao ya kucheza wakiwa wanatengeneza mashambulizi. Paswa kuwa watulivu.
Wanapaswa kuwa watulivu, Moja hiyo haiwezi kutufanya sisi tuzidi ama tuseme bado yeye ni bora.
Yuko chini akiwa na gaga kwa maumivu, lakini pia ndo umekuwa wakati wa walau kutoa maneno mawili matatu. Ananyanyuliwa pale akiwa anaambiwa hebu jitahidi basi, unaweza kunyanyuka. Kasim Makame nahodha. Shabiki hawa ambao wamefika jezi ya Atletico hiyo
Jezi ya Atletico Madrid.
Jezi ya Atletico Madrid hiyo. Na hata hivyo ni kama alikuwa anafahamu ama kocha wake alikuwa anafahamu kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea mambo yatakuwa magumu.
New City wanafanya mabadiliko, Kasim Makame anatoka anaingia Mohamed Hiari amevalia jezi nambari 17.
New City sasa wanafanya mabadiliko na anaingia Mohamed Hiari Suleiman.
Mabadiliko ya mwisho hayo kwa upande wa timu ya New City anakwenda kukamilisha idadi ya mabadiliko matano, na nadhani kwamba kwa upande wa kocha ameshamaliza kila kitu kwa upande wa benchi lake la nje, wale ambao walikuwa sabu. Kilichobakia ni kwa upande wa wachezaji wale ambao wako uwanjani kukamilisha hii safari. Mechi kama hizi zinahitaji alama, hususan hii raundi ya pili inahitaji alama.
Haya, mpira wa kutenga huo, sikiliza, umechongwa mali moja kwa moja, umegonga mdindo. Ni goli. Ni goli bora kabisa likifungwa hapa katika Aman. Moja kati ya magoli mazuri kweli kweli yamefungwa, na anapiga saluti shanga, lakini yeye mwenyewe pia anakubali kwamba hili ni moja kati ya bao zuri kabisa kwa kama wanakiwa na inama Yazidu Idi Mango Sogo, bao zuri kweli kweli, anatama anasujudu, ameshindwa kufika, gonga mali ikaenda vizuri kabisa na kutumbukia moja kwa moja katika wavu. Tazama namna ambavyo ilikuwa huko, si pia hakuona kile ambacho kimefanyika, moja ikatumbukia, bao zuri, nafasi ya kuongeza uongozi kikosi cha New City.
Dakika New City wanapata goli la pili lililofungwa na mchezaji amevalia jezi nambari 10. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huu, tutatakiwa tayarisha uwanjani kwa ajili ya kupisha mchezo utakaofuata kati ya Malindi dhidi ya KVZ.
Kama vile ambavyo niliishia kuzungumza kwa upande wa mwalimu, yeye ameshamaliza kila kitu kwa upande wa kwake. Wachezaji sabu ambao wamekwenda kufanya mabadiliko imekwenda kuongeza uhai. Goli ambalo limeenda kufungwa na Yazidu ni moja kati ya goli bora, huachi kuweza kusema kwamba ni goli bora katika raundi hii ya pili ya ligi daraja la kwanza, basi hii itakuwa ni moja kati ya goli ambalo ni bora zaidi. Lakini wanaonekana wachezaji wa timu ya New King pamoja na benchi lao la ufundi wakilalamika, wakimlalamikia mwamuzi pale. Ni nini ambacho wanalalamikia? Tutakwenda kujua nini ambacho wanakilalamika kwa upande wa pale. Lakini goli ni moja kati ya goli ambalo lilikuwa ni nzuri, limeweza kumfanya moja kwa moja goalkeeper wa timu ya New King kuweza kutulia kama vile ameganda katika ulimbo.